Rigathi Gachagua amesema kuwa ushirikishaji wa vijana katika shughuli za michezo umechangia kushuka kwa idadi ya wanaobugia pombe nchini.
Naam, Gachagua akizungumza alipokutana na baadhi ya wanariadha bora chini ya Adidas Kenya katika makazi yake rasmi ya Karen hapa jijini Nairobi. Gachagua amesifia michezo kuwa mbinu kubwa inayosaidia kupigana na unywaji wa pombe haramu humu nchini.
Gachagua ambaye amekuwa akiongoza vita dhidi ya pombe haramu amesema kuwa serikali imepiga hatua kubwa katika vita dhidi ya pombe haramu inaendelea, huku akiwahimiza vijana kushiriki katika michezo ili kutunza afya yao ya kimawazo na kimwili.
Naam, Gachagua pia amethibitisha kuwa serikali itazidi kuimarisha sekta ya michezo nchini kwa kujenga nyanja zaidi za michezo.
Sports is very important and I want to thank you and encourage you continue. Hii maneno ya mchezo ndio imetutolea pombe kwa watu na madawa ya kulevya na mambo ya depression, the way you have said. You know I'm leading the fight against alcoholism and drug abuse in the country. And I am not going back because we are almost losing an entire generation. But fighting alone is not enough. We need to back it up with sports facilities. Ndio kama sasa hapo Kapsabet hiyo stadium tunaishughulikia. Pale Eldoret 64 stadium tunashughulikia. Pale Kamarini tunashughulikia. And also we are going to work with the Governor Sang, zile viwanja dogo dogo pia na yeye ashughulikie.